Rapper Drizzy Drake kwa sasa anajitahidi sana kutokupata watoto na wanawake ambao amekuwa akikutana nao tu kwa ajili ya kula happy, yani zile one night stand, na kisha mara baada ya siku kadhaa kupita wakaja kujitangaza kwamba ni wajawazito na wanahitaji kupata care kutoka kwa rapper huyo. Na kama unavyojua ana mtoto mmoja anaitwa Adonis ambaye naye alimpata katika mazingira ambayo ni tatanishi na alimpata na mrembo ambaye alikuwa akijihusisha na uchezaji wa filamu za ngono. So kwa sasa hili amekuwa akijitahidi sana kuliepuka, na hivi karibuni wiki hii zilitoka taarifa juu ya mrembo ambaye alidai kwenye mahojiano aliyofanywa na Too Much Hot Tea blog huko nchini Marekani, alifunguka kwamba alikutana kimwili na rapper Drizzy Drake, lakini walipomaliza tendo rapper Drake alitumia mpira na aliweka kwenye trash, lakini mrembo huyo aliingia bafuni na kuchukua kwa lengo la kutaka kujibebesha mimba, yani kutokana kwamba walipokuwa wakikutana kimwili na Drake alitumia mpira, na hivyo akataka sasa kutumia ule mpira uliotumika na Drake kujibebesha mimba kwa makusudi, lakini alivyojaribu kufanya kitendo hicho, yani kuchukua ule mpira na kuweka ukeni, akagundua kwamba Drake aliweka pilipili kwenye mpira huo, yani kuua zile semen, ili kitokea kama mrembo huyo angetaka kujaribu kutaka kujibebesha mimba kwa makusudi, basi manii ziwe zimekwisha kufa kutokana na pilipili ambayo alikuwa ameiweka. Na hiki ndicho ambacho wanasema kwa sasa Drake anajaribu kuepuka kupata watoto bila mpangilio kwa warembo ambao amekuwa akikutana nao kwenye one night stand kama hivi. Na Uncle Snoopy hajamwacha hivi hivi. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka picha hii. Hii ni picha ambayo inaonyesha kama Drake ametokea kwenye, tunasema hii ni pakti ya mpira wa kiume. Hapo umeandikwa Trojan and Drake, lakini kwa pembeni sasa ukimtazama hapo Drake kwenye hiyo picha ni kama ameshikilia pilipili inaitwa Red Hot, moja kati ya kampuni kubwa sana pilipili kutokea nchini Marekani. And kwa juu pameandikwa trying to spice things up tonight, yani akimaanisha kwamba hii ni aina ya mipira ambayo kwa mfano ikitokea imetumika na mwanamke akataka kujibebesha mimba, basi inakuwa ni ngumu kutokana kwamba manii zinakuwa zimekwisha kuuliwa. Ukiachana kwamba kuna picha Drizzy Drake akiwa ametokea kwenye cover ya mpira huu wa kiume, kwa hapo juu utaona kuna hii sign ambayo Drake huwa anaitumia hata kwenye ukurasa wake wa Instagram kama bundi hivi. Alafu hapo kwa chini imeandikwa limited edition. Kwenye caption hajaandika chochote licha ya watu kujiongeza na kila mmoja kuonesha kufurahishwa na hiki kitendo. Na kama unavyojua rapper Uncle Snoopy amekuwa ni mtu wa matani sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, ni mtu wa furaha kwa kuweka video na picha za vichekesho, and ameamua kutumia utani huu sasa kutokana na kile ambacho Drake kimemkuta, yani huyo mwanadada kuweka wazi ya kwamba alitaka kujibebesha mimba kwa makusudi mara baada ya kukutana kimwili na Drake, lakini akagundua kwamba Drake kwenye mpira ambao aliutumia aliweka pilipili kuua manii.